Kati ya sababu ambayo kwa nini nimeitwa Siti ni kwa sababu ifike kwenye point kila mtu aulize kwa nini Siti.
Mm. Yes. Mm.
Baada kwenye diploma class wakati nasoma mziki nilikuwa mwanamke pekee kati ya wanafunzi
Mm.
Wanafunzi.
30
Wow.
Mm.
kwa miaka 3. Kwa hiyo ni how, yani vipi strong nilikuwa. Lakini pia baada ya kusoma mziki wa Zanzibar nikagundua mwanamke ameplay role kubwa sana ya kutambulisha mziki wa Zanzibar duniani.
Yeah. Mm. Mm.
Ukimzungumzia Siti, ukimzungumzia Bi Kidude.
Bi Kidude, yes.
Lakini pia nikaangalia Bi Kidude alikuwa kama daraja kutoka kwa Siti kuja kutuletea sisi.
Yes.
Alikuwa anachukua nyimbo za Siti. Yeye alikuwa ni si mwimbaji tarabu, alikuwa ni unyago, amekuja kujulikana kwa sababu ya nyimbo za Siti.
Mm. Mm.
Nikaja kuona mimi nimekuwa namjua Bi Kidude na watu wengi wanamjua, lakini Siti amesahaulika.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini?
Okay.
Na nikaona hiyo gap kipindi mimi nasoma, yeye Bi Kidude ndo anaondoka.
Mm.
Nani mwingine ambaye atabeba hiyo legacy? Wapo waimbaji wengi Zanzibar, lakini kuchukua legacy is another thing.
Mm.
Yeah.
Yes.
Of course mimi ni kijana wa kisasa, si lazima nifanye kama alivyofanya Siti, akae kitako, ajifunike, aimbe vile.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, kila mtu ana own way. Of course kilichokuwa hai hukua.
Mm.
Kwa hiyo tuone.
Hapo. Yes. Yaani leo tuko na maneno.
Hivi kwa mfano pamoja na mambo yote yao mazuri.
He. Nimesahau sidari yangu, nilikuwa na rekodi hapa chini sasa.
Lakini sijamaliza.
Ehe, mwache kwanza malizie.
Ili swali lazima nimalize kwa sababu
Najua point yako. Ehe, tuendelee.
Asante. Point yangu kwa unajua nini?
Baadaye nitakwambia, tuendelee.
Aya.
Na unikumbushe nikwambie.
pointi hii kwangu muhimu sana kuelezea kwa sababu watu wengine wanaona of course wapo vijukuu na vitukuu wa Siti, lakini Bi
Sawa.
Lakini bado
Kidude hakuwa amehusiana naye damu yoyote chochote, lakini amepeleka mziki wapi?
Mm.
wapi?
Mm.
Umenifahamu eh?
Yes.
Pia Siti, neno Siti ni kama bibie ama lady, ningejiita Lady Amina.
Mm. Mm.
Lakini watu kwa nini wanashangaa kujiita Siti Amina? Imefika kwa kipindi lazima ni inspire generation yangu wajue tamaduni yao, waulize kwa nini, wajue
Mm.
City.
kuuliza.
Yes.
Siti ni kama bibie.
Okay.
Umeona, ningejiita Lady Amina, lakini nimesema nichukue Siti Amina kama jina
Na ikimaanisha bibie.
Mm.
ambalo limetokea kwenye jamii ya kwangu, lakini pia kubeba hiyo legacy on my own way to this generation.
Mm. Mm. Mm.
Wow.
Yeah.
Asante.
Asante.
Kwa tuko na
Kula tano.